Kwa hiyo tukamtumia njia hii au inabidi kutoboa tena kukata yale mamidole yale mengine, tukakata miguu, tukata miguu mingine yote, tukata miguu, kupata miguu ya Piusi mara pale alikuwa amelala. Nikamwambia sasa nilipoona miguu ile imetoka, inabidi nianze kumvuta miguu taratibu, miguu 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 mpaka katoka. Na alipotoka sasa ndo nikamwambia aje. Mkanda wake wenyewe. Nikamwambia nenda. Sasa pale sasa ndo nikawa nisijua kule chini na ile moshi wa grenda ule nikawa najisikia vibaya, nisijua. Shachezea ile grenda ile moshi wake wenyewe kwanza yani siuelewa muda mrefu, naona akili nayo ikawa ni nipi sana. Sasa naona nimetoka pale kidogo na nimekuja hapa na nikaona kidogo kama alhamdulillah, kwa sababu unajua na sehemu ile pale ilikuwa nzito, hewa ilikuwa nzito pale chini, yani kawa ni unajua unapokata pale alafu na mtu yuko chini yeye mwenyewe anapiga kelele chini muda mrefu bana, msaada msaada. Unapokata na mtu anapopiga msaada bila kumpa maneno fulani ya kumfanya yani akawa hata anasikia afadhali kujiona yuko na mtu kidogo, naye anakuwa anapata kitu. Kwa hiyo unamliwaza huko unakata, unamliwaza huko unakata, lakini Mungu asaidia, alhamdulillah kweli na wametoka wote, tuseme na watano, maana tu si ni watano hapo
Na wengine ambao
ambao nimepanda nao mimi ni watano, huyo niliotoka naye sasa hivi ni watano. Wote wazima alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki nao wote wametoka salama. Chini kwa upande huu hapa wanasema kuna mmoja ambaye yupo na yaani wanasema ambao tupo kwa ndani. Kuna upande huu wa ndani kwa ndani na kuna dada mmoja naye nasikia yuko upande wa pili huko. Mzima, maana ni wakati nikiwa chini kule nilipokuwa na watoa wale kule, huku tulikuwa tunazungumza. Kwa sababu nikimuita wa huko huko poa unanisikia? Anakuambia yeye nakusikia. Yeye mbugonga sehemu ambayo ulipo mimi au sehemu ninayogonga mimi unasikia? Anakuambia yeye nasikia. Lakini tatizo hewa ndo anakuwa hapati. Yaani hewa kwake inakuwa nzito. Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka mazingira haya hapa sijajua, kwa sababu pale one time na kwanza mimi mwenyewe wananiogopesha kwa sababu mtu unapokuwa chini, hawa nao wanakuambia tunataka tuguse huku. Mtu unapokuwa kule chini unakuwa unapata hofu. Unaona tofauti na pale mara ya kwanza naingia kujiamini kutokana na sababu mtu anagusa huku, kwa hata kama mtu anapanda kule juu nakuwa na sofi. Mbaya mimi haya kwa sababu wale yani kikubwa wapate watu wa kutoka hapa supporter kwenda kuacha, yani waache tu wazi au wasifanye chochote. Tutumie njia kama niliyotumia mimi. Umeona? Njia ya kusema ni mnaenda mnatendua sehemu, mnachimba sehemu ili kupata kuwapata, lakini kusema watumie njia kusema wanatumia magreda, hamna kitu chochote wanafanya zaidi ya kuongeza matatizo. Sijui ushaniona. Yaani unapotumia hii inakuwa na mtikisiko. Unajua kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana fikira zake, ushaona? Mtu unaweza ukawa unamshauri jambo akaona, ndio maana mimi pale mwanzo siku utasikiza ushauri wa huyu, utasikiza ushauri wa huyu, hutafanya jambo lolote. Nikaona mimi niingie tu kuingia direct. Zija aliona naenda kufanya nini na wenyewe ndo alikuja, ndio maana akaona atutumie njia hii anaitaka huyu. Na kweli Mungu kasaidia, wameona mazingira yake. Tulichokifanya nini? Hakuna aliyetoka kaumia, hali hamna aliyetoka sijui kachubuka zaidi, labda penginepo labda vitu vilivyoangukia vile pale. Lakini Mungu kasaidia wote. Ya Rabbi, na nimewatoa na wazima. Wa mwisho Pius huyo hapa na nimetoka naye mzima. Huyu ambaye sasa hivi mzima, na sehemu ambayo nilikuwa kumtoa ni sehemu hatarishi. Yeye mwenyewe ni sehemu ambayo tukienda kuchungulia sehemu niliyomtoa ni sehemu ambayo huwezi amini kuwa ni mtu katoka pale. Lakini sasa niambie mazingira ambao walioko chini au walioko chini wenyewe, kwa sababu sio kusema labda ni underground chini, hapana. Hii ghorofa liko halina underground, ina maana kama hivi. Ina maana maduka ya hivi yafunikwe, yani mzigo unaotoka juu uje ufunike. Sasa ukute kinachomsaidia mtu labda meza yake ambayo alikuwa amewekea vitu ndio imekuja kaekea mzigo na kajifinya chini. Sasa pale utapokuja kunyanyua na dude ambalo kama ni kitu la kutikisa, pale unakuwa unafanya chochote zidi, au sana sana tutumie njia za jeki.
Oh my God.
Yaani njia rahisi ambazo mimi nilikuwa nazifikiria za haraka haraka. Unatumia jeki, sehemu kama ni nondo naona tunaangalia hapo pana kitu gani kilicho nani nondo, tunatumia jeki itanue, lakini sio hivi vitu. Hivi msichana unadhani nimetoka mimi mwenyewe nimetoka chini kule. Nimekuja nimekuta hapa hivi nikaona na hapa hamna kitu chochote wanachokifanya. Yaani hamna lolote wanalifanya hapa zile na watakuwa ni matatizo tu. Lakini kama ni kutumia njia nyepesi ya kufanya vitu ambavyo tunavifanya, ni kitu hizi sana. Ndio. Yaani mimi hapa mara nyingi tunashusha mizigo hapa. Kwa hiyo baada ya dude liliposhuka hili, sisi tulikuwa tunapeleka mzigo transporter kule. Na kuja mimi kuna wanangu baadhi ambao walikuwa huko ndani humo. Umeona? Kwa hiyo na mimi unajua na mtu ushazoeana na wanafu na unapoona maafa kama haya huwezi ukajiweka katika nafsi ambayo na kusema yani mimi ngoja nifanye au nitaumia au nitafanya hivi. Hapana. Wewe angalia kwanza wale walioko nao na wale ulioko nao. Unajua kushajali nafsi ya wenzao bana, kwa sababu tumeishi nao vizuri sisi wenzetu, ushaona. Kwa hiyo ile kusema kutengana mpaka tusubiri hao waje waanze kujipanga mambo yao ndio akatoa kule inakuwa na ngumu. Umeona? Kwa zidi si wenyewe.
Kujipambania tujisaidie kama hivyo. Yakishamalizika kama hivyo unakuta na mambo na wenyewe kama na Mungu kutusaidia kama hivyo fresh. Lakini kikubwa mimi naangalia kwanza wanangu, je, wako katika mazingira mazuri? Wanangu je, wako salama? Kwa sababu ni marafiki zangu, mimi ndo maisha yetu ambayo alhamdulillah mimi wengi na nimepata na wanangu wako fresh, na kuna wao wengine ambao wenye maduka hao wanne ambao nimewasaidia huko chini. Kuna mimi siwajui majina na namjua tu huyo dada sio anaitwa Nandi, maana aliniambia mimi naitwa na akatoka, ananiambia tu kaka asante na kushukuru Mungu mimi naitwa Nandi. Tena kumbuka nikamwambia dadangu mimi sina hayo. Kubwa mshukuru Mwenyezi Mungu tu ndo alikufanya ufanyeje, lakini mimi huko mimi nilikuwa nafanya tu msaada kama msaada. Kwa hiyo katoka yule, wakatoka na wenzie wanne na Pius huyu watano ambaye nimemtoa sasa hivi. Ukunipata mpaka ananiambia bwana mimi naitwa Pius, ukikaa nitafute ndugu.